Majina naitwa Stella Peter Mukiwa, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mawenzi iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Leo tumekuja hapa kituo cha polisi ili kupata elimu juu ya usalama wa barabarani. Ni project ambayo tumeamua kuifanya kuhusu na usalama wa barabarani kwa kuwa tunaona statistics zinaonyesha kwamba ajali za barabarani zinapungua. Maswali ni mengi, lakini swali mojawapo ambalo lilikuwa kubwa na tulikuwa tunataka kujua kufahamu kiundani zaidi ni kwa ajili ya hizi causes au visababishi vinavyopelekea watu kupata ajali. Maana tunaona ajali nyingi zinatokea alafu visababishi hatujui ni nini na inakuwaje, na hivyo visababishi vinaweza vikazuiliwaje ili watu wasiendelee kupata ajali na kupoteza maisha. Elimu niliyoipata leo hapa katika kituo chetu cha polisi cha Kilimanjaro, kwanza kabisa tunaenda kuitumia katika jamii zetu. Tukianza kabisa jamii inayotuzunguka mitaani kwetu, katika jamii zetu za kawaida. Cha pili kabisa tunaenda kuelimisha wanafunzi wetu, maana katika watumiaji wa barabara sisi wanafunzi ni kundi kubwa linaloonyesha kwamba tunatumia barabara kwa miguu, kuendesha kwa miguu, kwamba tunatoka shule tunatumia barabara. Pia tunaenda kuwaelimisha watu wengine ambao wanatumia barabara visivyostahili. Na washauri watu wanaotumia barabara ovyo visivyotakiwa watumie barabara vizuri, kwani utumiaji mzuri wa barabara unaweza ukasababisha kupunguza vifo vya watu. Pia tunajua kabisa ajali zinaweza zikasababisha uharibifu wa mali za raia na mali zao. Pia unaweza ukagharimu uchumi wetu wa taifa zima. Hivyo basi watumie barabara inavyostahili.
Tuna darasa la watu wa bodaboda, huwa wanakuja hapa hapo juu hapo kwenye ukumbi ambao mmekaa hapo. Kule kuna watu wa bodaboda wanakuja kusoma mule. Kwa hiyo tunaanzisha darasa la bodaboda, tunakaa nao, tunawafundisha elimu usalama barabarani, lakini wanafundishwa pamoja na elimu tofauti tofauti, masuala ya afya, ujasiriamali, bima za afya, masuala ya uraia, sawa, ulipa kodi. Kwa hiyo tunawafundisha hivyo vyote kuhakikisha kwamba hata wanapokuwa kwenye shughuli zao wanakuwa wamekamilika kila idara na inawasaidia kuweza kupata kipato. Kwa sababu mtu kwa mfano anaendesha bodaboda, kama hana elimu ya ujasiriamali, maana yake atakuwa anapata pesa anazitumia, anapata pesa anazitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku bodaboda inakuwa haijamsaidia. Kwa hiyo akifundishwa masuala ya ujasiriamali atajua namna ya kusave fedha na ili maisha yake mengine yafanyeje, yaendelee.